Lakini Simba sasa hivi wamerudi na jana wameshinda. Uliona mechi yao jana?
Nimeona hasa ile goli la offside. Ndio niliona vizuri zaidi.
Lipi la
La pili.
Goli la pili la Simba lilikuwa la offside.
La offside. Watu wachezaji wawili wako ndani kabisa kwenye 18, wameshaingia kwa golikipa pale. Sasa wewe kama mchambuzi wa mpira kama kuliona kile unanisikitisha. Wewe uliona ukuona?
Sasa mimi mechi niliona. Lakini sasa Goli la pili niliona.
Goli la pili kuliona. Lilikuwa la kawaida.
Lile la John Bocco. Mimi niliona goli.
Hata juu zile na nani na Ruvu Shooting. La Bocco liliona.
Lilikuwa?
Uliona yani kipa mwenyewe tu amefurahia kabisa kufunga.
Kipa wa Ruvu Shooting alifurahia kufungwa.
Kafurahia kabisa. Na huko nyumbani kwake nafikiri hata alifanya party.
Kwa nini? Kwa kipa kweli anafungwa anafurahia kufunga.
Na hadi party nyumbani kafanya.
Kufungwa. Hiyo inamaanisha nini sasa kwenye ligi?
Inamaanisha kwamba Simba sio mpinzani wa kweli. Simba ana chupli chupli nyingi tu.
Simba ana chupli chupli nyingi. Chupli chupli ni nini? Fredi. Kwa hiyo goli mechi hizi mbili ambazo Simba wameshinda ya Ruvu na ya jana kuna
Kwa nini asiifunge Yanga? Kwa nini haifungi Yanga? Kwa ujanja ujanja, kwa nini haifungi Yanga?
Na kwa nini na nyie hamjamfunga sasa?
Sisi tuna draw tatu mfululizo akiwemo yeye.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini kwenye, kwa sababu hii miaka hapa karibuni walikuwa wanachukua ubingwa. Kwa hiyo pia walikuwa Sijui.
Unajua aliupataje? Tuendelee.
Aliupataje bwana?
Hatujamaliza gazeti.
Tutamalizia maneno bado yapo. Kwa alichukuaje ubingwa?
Yapi sasa tunaendelea na wapi?
Kabla ya hapo nataka tusome hapa, lakini kabla ya hapo alichukuaje ubingwa?
Watanzania wote mnaelewa mpaka mimi nilifungiwa. Si unajua nilifungiwa?
Wewe
Mimi sikulalamika. Sikulalamika.
ulilalamika.
Sasa si ndio malalamishi yangu yale ndio tulikuwa tumefanya observation. Mechi zetu sisi zinakuwa hivi, mechi zao zinakuwa hivi. Haya, tumeingia mwaka jana wana draw ngapi? Wana extra time ngapi? Wana penalty ngapi? Wana red card ngapi? Tumeingia mwaka huu the same, draw ngapi? Nani extra time ngapi? Penalty ngapi? Huyu mtu huwezi kumuongeza mpaka dakika 107. Kwa kitu gani kilichofanyika pale uwanjani? Dakika 107. Yaani unatoka 90.
Kuna majeruhi, watu walikuwa naumia, kuna mechi inasimama.
Unaona ndio, lakini sawa, lakini sio kwamba mpaka unafika 107. 107 ni kwa dakika ngapi unaongeza? 17. Kwa kitu gani ambacho kimefanyika? Wewe majeruhi na majeruhi gani wewe? Yaani Simba akiwa iko bila bila lazima afunge goli. Lazima extra time iende mpaka afunge goli.
Lakini nyie hata nyie mmepata penalty mmepaisha. Unaona hizo penalty zenu hujazizungumzia au umesahau?
Na tumepata penalty halali, tumekosa, maisha yanaendelea. Lakini sio ya kubebwa.
Za Simba ndio si.
Sio ya kubebwa. Ni penalty halali, mchezaji kaangushwa mle ndani. Tumempa mchezaji kakosa, life goes on.
Bocco kafunga la offside jana.
Wawili wako pale ndani. Kwanza mimi nilikuwa najua wale ni mabeki. Kuja kuangalia kumbe ni wachezaji wa Simba.